Yeah.
Turudi kwenye vitu ambavyo unavifanya Hemed, movie na maisha yako mengine. Kwanza nataka unieleze kwa sababu nilisema hii siku nitakuuliza hili swali kwa sababu nimeangalia movie zako nyingi ambazo umeshirikiana na WemaSepetu, either itakuwa inahusu masuala ya mahusiano ama vitu vingine. Kwa nini mmekuwa mnacheza sana uhusika huu?
Kikubwa nadhani ni content pamoja na what we have. Sasa hivi tukisema tufanye perfectly done movie ya action ni uongo kwa sababu ya equipments hazituruhusu. Tuna challenge kubwa, kwa mfano kutumia tu gani ya ukweli ni challenge. Unazipata wapi? Ukienda huko sehemu zinazopatikana vipengele kuzipata. Kutumia sare za jeshi kwenye acting ni kipengele. So tuna lack support kubwa kwenye vitu ambavyo vinaweza kukuwezesha wewe kuifanya ile movie vile utakavyo, ama sivyo utatoa boko tu, watu watasema ah, sasa ndo nini, ndo polisi gani hao, ndo jeshi gani limevaa hivi. Lakini tunakosa hizo, but unaona wenzetu hao wana support hizi movement. So kibongo bongo bado ni ngumu, kuna vitu vinatupa setbacks nyingi including elimu ya ufanyaji wa hizo kazi, but at least love stories ni rahisi kuzitengeneza kwa sababu pia tunaishi nazo. So ndio maana nafikiri tumestick sana huko. Sana sana tunachofanya kutafuta visa interesting, visa ambavyo vitasisimua zaidi na vyenye uhalisia kwenye maisha, ndio tunajaribu kuviandaa, lakini hayo ni machache kati ya yale mengi yanatufanya sisi tukwame. Yeah.
Chemistry yako wewe na Wema unaionaje?
Chemistry is good, na nachoshukuru ni kwamba yeye ananikubali na alikiri kwenye show yake mimi ni mmoja kati ya wasanii wake watatu wakubwa, kunipa namba 2, namba 1, lakini katika watatu wake mimi nimo. Kwa hiyo kufanya kazi na mtu kwanza anayekubali unachokifanya, that's a blessing. Mimi pia nakubali anachokifanya. Kwa chemistry yetu huwa ni rahisi, na mara nyingi tunapokuwa tumepewa scene hatuchukui muda mrefu, just because tunajua tunachokifanya, talent ni kubwa, alafu tunapenda kile tunachokifanya kwa pamoja. Kwa hiyo huwa inazaa kitu kizuri, na ndio maana sasa hivi unaona hata series yetu ya Karma inafanya vizuri, simply because chemistry ya mimi na yeye ni kubwa na sisi ndo main characters. Yeah.
Naamini kuna wakati pengine kwenye maisha yako ya kuigiza inatokea labda una fall kweli kweli kwenye scenes kama hizo za mapenzi. Niambie ni movie gani na ni mtu gani ambaye ulicheza naye kwenye uhusika ukaona like kihisia umemezwa, yani unaona kabisa hapa nazama kweli, una feel kama unafanya kweli.
Okay, hizi mambo zina challenge, na challenge yake ni kwamba wakati mnatengeneza ukumbuke hamko peke yenu, kuna jopo la watu kama 20 nyuma, watu wa lights, watu wa boom, cameraman, pengine wawili watatu, director, assistant director, mtu wa script, umeelewa, mtu wa makeup na extra artist ambao wanakuwepo. Kwa hiyo haiwi kama vile ambavyo watu wanafikiria, kwa sababu watu wa TV wanaiona nyinyi wawili tu, umeelewa? Kwa hiyo kiukweli panakuwa na less feelings when it comes to that moment, lakini kuna hali ya kubuild feelings mkiwa mko kwenye mchakato wa kutengeneza lile tukio. Let's say mmekaa kambi for example, mnatengeneza movie miezi 2, mna shoot series miezi 8, kale ka chemistry kila siku mko sehemu moja, mpo kazini sehemu moja, mna shoot, mnajaliana, mnasaidiana. Ile ndo huwa mara nyingi inatengenezaga chemistry baina ya mtu na mtu, lakini sio tu kwamba kwa sababu ya kufanya scene fulani ya mapenzi. Sijui you understand me brother? Yes, kwa hiyo hizi ni shazi experience sana. Yeah, zinatokea, siwezi kutaja na nani, but wapo wapo. Yeah.
Kwa nini labda hatujaona Hemed, una watoto wengi by the way, tunafahamu hilo. Ila labda wapo na hatujui watoto pengine ambao umezaa na mastaa wengine, mastaa wenzako namaanisha.
No, hapana. Mimi kwanza huwezi kuta nimedate na star mwenzangu ya serious relationship. Mimi huwa ni mtu ambaye naamini sana katika ordinary girls, wanawake wa magetini, wanawake hawa ambao wana kazi zao za kawaida tu, sio watu wa ma TV, sio watu wa media. Naamini huko ndo kwenye wanawake wenye kuukonga moyo wangu. Sijui kwa nini mimi mwanamke mwenye spotlight huwa anivutii. Huwa inatokea back in the days, mnatokea mnakuwa na ka crush, inaenda chapa ilale, stories zimeisha. Lakini kuhusu kusettle sijawahi kuwaza. Yeah.
Kwa sababu unaona pengine umaarufu watu wawili hamwezi mkaendana ama nini.
No, it's just to natekwa sana na mwanamke ambaye hana makorokoro mengi duniani, ambaye mtulivu, kazi yake ndogo, profile yake ndogo, familia yake ndogo, mzunguko wake mdogo. Ile hali tu ya kuwa hivyo mimi inanivutia zaidi. Alafu I feel safe. I feel like hata nikiwa niko down, nina ma stress yangu, Nikiongea naye pengine yeye anaona nje ya sisi ambao tuko kwenye hii spotlight, maybe anaweza akanishauri vizuri kuliko mtu ambaye yuko ndani. So ni imani yangu tu. Yeah. Kwa hiyo mwanamke anayenivutia zaidi ni yule ambaye yuko nje kabisa ya umaarufu. Yeah.
Nice. Najua ni vitu vingi vinaendelea kwenye industry hata kwako mwenyewe Hemedi. Nataka leo uniambie kwa sababu tumeshuhudia wewe mwenyewe unakuwa unasema hiyo kwamba utakuja kuoa ukisha kufikisha miaka 40 na kitu uko na vitu vingine. Watoto tunafahamu una watoto sita, utanikumbusha kama hiyo sita nafikiri. Una plan kupata watoto wangapi? Kwa sababu watoto sita kwa age yako bado inadai mzee wangu. Plan ni watoto wangapi?
Plan yangu kutoongeza mtoto mwingine wa nje. Plan yangu mke nitakayekuja kumuoa tukijaliwa 8, 9, 10 fresh. Lakini nje ya ndoa sina mpango tena kwa sasa hivi. Yeah.
Sasa hivi upo committed mpaka kwenye ndoa.
Kwa kuzaa watoto, yes, that's my plan. Yeah.
Kitu gani unafikiri labda watu wanakitafsiri tofauti kwa PhD hawakijui?
Ni watu kujudge maisha. Unajua watu wa mtandaoni wamekuwa na tabia ya yani kama wanajua maisha yako, wanajua wewe unaishi vipi, wanakupangia maisha, but they don't understand kwamba wewe unaishi vipi na una majukumu yapi yako nyuma yako. For example, ulimwengu utataka wewe kwa sababu ni HEMEDPHD uishi maisha fulani, but hawajui HEMEDPHD ametoka wapi. You don't know my struggles, hujui mimi nimefika vipi. Okay, mimi na fulani wote tunalipwa milioni 20. Okay? Mwenzangu kwao familia bora, milioni 20 ni ya kwake peke yake. What about me? Nimetoka huko na watu 26 nyuma. Ile milioni 20 natizama na watu 26 nyuma. We will never be the same. You understand me? We will never be the same. Kikubwa ni kuishi maisha yako na kuangalia wewe ulipotoka wapi na wapi unakwenda. So haya maisha ambayo watu wanakuchukulia sana negative, watu wanakucrush sana, alafu they don't know kwamba wewe kwenu ni mfalme na unaonekana kweli mfalme kwa sababu you take care every little thing inazunguka watu wako wa karibu, sio family tu, even friends, kwa sababu tunasaidiana. So kitu ambacho kinanikera zaidi ni mtu kuchukulia poa just kwa sababu tu anamuona mtu, hujui mtu ametoka wapi. Na ndio maana neno langu kubwa always naambia watu usidharau mtu kwa sababu hujui kesho, hujui kesho yule mtu atakuja kuwa nani. Umenielewa? Yaani usichukulie poa hata kidogo. Be humble, show some love, be yourself. And that's what I do. Mimi bwana naishi maisha yangu bro, asikwambie mtu. I don't give huyu anafikiria nini kuhusu mimi, huyu ananijudge vipi. But all I know is as long as naishi maisha ambayo hayavunji sheria za nchi wala kumkarifisha nafsi mtu mwingine, then I'm very comfortable with it, kwa sababu hayo ni maisha yangu. Kwa hiyo tusichukuliane poa, mheshimu mtu kwa kila alichonacho, usidharau talent ya mtu ukachukulia poa, umenielewa? Mimi naimba, mimi naigiza. Kuna ambao wanakubali nikiimba, kuna ambao wanakubali nikiigiza. Kuna ambao wanakuambia ah, bwana hujui kuimba, igiza. Kuna wengine wanakuambia bwana igiza nani, achana na kuigiza bwana, wewe ni mwanamuziki. But Mungu amenibariki na vyote. If you support me njia hii, support me njia hii. Huyu anakubali njia, kila mtu akubali cha kwake, as long as wewe unakubali, that's all matters, kwa sababu mimi natengeneza pesa kote. So tujaribu ku appreciate watu, tujaribu kuwapa watu support na kutokatisha tamaa. Hayo ni machache, na nafikiri anakwenda kwa vijana wengi sana ambao ni watafutaji na wanahangaika kama mimi. Kwa sababu mwisho wa siku, all in all, tunafanya hivi kwa ajili ya familia zetu na kwa ajili ya kutengeneza future kwa ajili ya watoto zetu na kuacha sign katika jamii baadaye. Yeah.
Nimekuwa nashuhudia unawapasua sana baadhi ya mashabiki ambao wanakuandikia masuala ya kijinga kwenye page yako ya Instagram. Kuna muda unaamua kutembeza blog tu, pengine watu wamekukata sana kuandika vitu vya kipuzi.
Well, mimi, as I said, I live my life. Kwa hiyo in order for me to feel better, umenipa punch na kupa punch, that makes me feel better. Kama mtu mwingine feeling better ni kumblock mtu, naheshimu hilo, lakini with me umenipa gramu 150 na kupiga gramu 500. Imeingia hiyo, imeingia, simple. But nimekuwa crushed sana na watu ninaowaheshimu kwamba bwana, hiki kitendo hebu kausha, achana nacho, fanya mambo mengine, it's not necessary kujibu watu. Kama utagundua tangu mwaka umepinduka, Sidhani kama utakutana na comment imetukana mtu, simply because nimeheshimu yale ambayo watu wananiambia, watu wangu wa karibu. Hawa ndio wadau, hawa ndio mashabiki, hawa ndio familia, hawa ndio washikaji wa karibu ambao wananijua tangu mwanzo. So naheshimu kwa sababu najua lengo lao ni kunijenga. Ila tujaribu sana kuheshimu watu. Watu hawana adabu mtandaoni, wanaona watu wanachukulia watu poa, and that's very very disrespectful. Yeah. Alafu wanasahau kwamba sisi ni binadamu wa kawaida, sisi sio malaika. Mimi ukiniletea the bullshit za kioo cha jamii, mimi nimekataa kuwa kioo cha jamii. Yeah, sitaki kuwa kioo cha jamii. Why niwe kioo cha jamii? I'm just HEMEDPHD.
Kwa nini?
Kwa sababu you expect me to live like an angel and I'm not an angel. Umenielewa? Mimi ni binadamu wa kawaida ambaye I make mistakes. Kwa hiyo if I make mistakes, najua nijirekebishe vipi kwa makosa yangu na ni improve vipi kutoka point moja kwenda nyingine. Lakini usitegemee mimi kwa sababu niwe msafi basi nitakuwa msafi tu. No. Yes, so usitegemee mimi uje kwangu with negative comments alafu tu niwe mdogo just because mimi ni kioo cha jamii. No, I will never do that. Yeah, so kama wao wameamua kuwa vioo vya jamii, mimi nimeamua kuwa geti la bati. Yani ile geti fulani vigumu, kwamba mbwai mbwai umo. Yeah.
Sawa, la mwisho wa kumalizana na mashabiki zako.
Well, kikubwa ni kwamba nime drop my new single We Are Done featuring Jelly Rhymes. Mzigo uko YouTube, tuna drop video soon, directed by Khalfan Khalmandro. So mashabiki wa Papi Nation wategemee kitu kizuri. Other than that, this is your favorite boy, Jesus cousin Fernando Papi Carlito Ernesto Armando Ferreira Morientes de la Vida Hernandez Marcelo Cuchito Vuzito Papasa Uchito Kipapa Purnyeto Pumbunyo Papus aka Chapa Ilale, mguu wa mtoto wa miaka 7 mpaka 8. Ai.
Big time.
Bwana, one love.